Nyakati wa pili mlango wa 27 mstari wa 6. Basi Yotham akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Haleluya. Hii ni kanuni. Ni kanuni ya kibibilia, ni kanuni ya kiroho kwamba ukitengeneza njia zako utafika katika mafanikio. Hapa tunaona kwamba alipotengeneza njia zake mbele za Bwana akawa na nguvu. Ukisha kuwa na nguvu, hii nguvu inakuwa ni nguvu ya kila kitu. Haleluya. Unajua tunaposema kwamba kupokea nguvu ya Mungu, maana yake ni umepokea ule uweza wa Mungu. Maana yake umepokea ile mamlaka ya Mungu. Maana yake umepokea ule ushindi wa Mungu. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaweza kikakushinda. Maana ule uweza wa Mungu unakuwa nao, kwa sababu nguvu ya Mungu unakuwa nayo. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unaamua kutengeneza njia zako, unahakikisha ya kwamba unaendelea kuishi kama ambavyo neno la Mungu limetuongoza kwamba sisi tulio wana wa Mungu tuishije, tutembeeje katika ule ulimwengu. Ukiwa namna hiyo, hakika basi zile nguvu za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Na nguvu za Mungu zikiwa pamoja na wewe, chochote unachokitaka lazima kitimie. Haleluya. Ule uwezo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, chochote unaweza kukifanya. Haleluya.